Msingi wa umoja wetu na msingi wa uimara wetu kama nchi, leo tunakwenda kuadhimisha, leo tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara, tukiwa tunafurahi, tunatabasamu na tunapendana, ni kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Wote tuseme siasa ya ujamaa na kujitegemea. Siasa ya ujamaa na kujitegemea ndio msingi wa sisi kuwa hapa ndani, ndio msingi wa umoja wetu, ndio msingi wa upendo wetu. Inawezekana tukisema siasa ya ujamaa na kujitegemea, watu wakadhani ni ile siasa, ni ile ujamaa wa Kichina, ujamaa wa Kicuba, ujamaa wa nchi za mashariki. Sisi tuna ujamaa wetu ambao una sifa za Kitanzania. Hili ndilo ambalo kimsingi Mwalimu Nyerere na wazee wote mpaka leo tunawapongeza walifanikiwa kujenga kwenye taifa hili. Tunapozungumzia ujamaa na kujitegemea, maana yake ni kulinda utu wetu, kulinda upendo wetu. Wewe unapokuwa una shida, jirani yako akaja kukusaidia, akikusaidia maana yake yule aliyekusaidia ndiye mjamaa. Ujamaa wetu umejengwa kwenye misingi mitatu kama sio minne: utu, kumjali mwenzako. Na hicho Mwalimu Nyerere na wazee wetu waliweka nguvu kubwa kujenga taifa la namna hiyo. Upendo ambao tunaonyeshana sisi wa Tanzania ni tofauti na ukienda kwenye mataifa mengine. Ukienda kwenye mataifa mengine, la kwako lako, la kwake la kwake. Lakini kwa sababu ya misingi ya taifa letu, namna ambavyo wazee wetu walikaa wakaumiza vichwa kutafakari, wanataka wajenge msingi wa namna gani kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi watoto ambao leo hii tunakaa tunafurahia, wakaja na kitu kinaitwa ujamaa na kujitegemea. Mwenzako anapopata shida ukamsaidia, mwenzako anapokuwa ameishiwa sukari ukagonga ukampatia sukari, huo ndio ujamaa wetu. Mwenzako anapokuwa kwenye matatizo ukamsaidia, huo ndio utu. Sisi sote humu, mimi na uhakika hatuko tayari kuona binadamu wenzetu anadhalilika utu wake na sisi tuko salama. Uongo kweli?
Kweli.
Na ndio maana kwenye changamoto zozote Watanzania huja pamoja na kushikamana. Mshikamano huo haujaweza kutoka mbinguni, ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Tunaona leo hii kuna mambo makubwa ya kisera yanafanyika. Haya mambo ya kisera hayaji kutoka mawinguni, ni msingi wake ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Leo hii tunasema kwamba kuna elimu bure, elimu bila malipo, kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, kuanzia darasa la kwanza mpaka form 5 na form 6. Ukimaliza pale form 5 na form 6 ukienda chuo kikuu unapata bure. Wazo la kufikiri kwamba ni lazima tuwe na elimu bure halijatoka mawinguni. Msingi wake ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Semeni siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Kama nilivyosema, kwa sababu siasa ya ujamaa na kujitegemea ni kulinda utu wa mtu. Wazee wetu wakasema hapana, kuna familia tunajua zina maisha magumu sana, na mtu kuwa na maisha magumu huwa haombi mtu kuwa na maisha magumu, inatokea tu wakati mwingine. Lazima tulinde utu wake kwa mwanaye aweze kusoma. Atasomaje? Tuweke elimu bila malipo kusudi utu wa Tanzania tuulinde. Tumeelewana ndugu zangu?
Yes.
Bila siasa ya ujamaa na kujitegemea, inawezekana kabisa kuna baadhi ya familia wasingekuwa na wasomi kwa sababu ada zimewashinda. Lakini sio tu hivyo, tumeona kuna miswada hapa inapita na inaendelea kujadiliwa kwa kasi kubwa ya bima ya afya kwa wote, msingi ule ule wa ujamaa na kujitegemea. Ndio maana nataka niwaonyeshe kwamba hizi sera ambazo tunaziona za nchi yetu zinakuja kwa ajili ya kuwanufaisha watu wote, hazitoki mawinguni. Msingi wake ni ujamaa na kujitegemea, kulinda utu wa mwanadamu. Serikali inafahamu kwamba kuna baadhi ya watu kipato chao ni kidogo, hata wanapougua hawana uwezo wa kujigharamia matibabu. Lazima kuweke mkakati wa kulinda utu wa binadamu huyu, kwa sababu sisi siasa yetu ni siasa ya ujamaa na kujitegemea, na ngao yake kubwa ni utu, kulinda heshima ya mtu hata pale ambapo anakuwa hana kitu. Tunasema tuje na mswada wa bima ya afya kwa wote, kusudi uwe na pesa uwe hauna, unapougua utu wako usidhalilike. Hiyo ndio maana halisi ya ujamaa na kujitegemea. Msingi wa pili ambao kimsingi Unatufanya nchi hii inakuwa na heshima hata unapotoka kwenye mipaka ya nchi hii. Ukisikia Tanzania inazungumzwa vizuri nje ya bara la Afrika au nje ya Tanzania kwa maana ya Kenya, Rwanda, Zimbabwe, South Africa na mataifa mengine, kuna msingi ulitengenezwa pale, heshima. Na huo msingi ni siasa za kutofungamana na upande wowote. Msingi huu ambao kimsingi ninyi wazee wote ambao mko hapa mkiongozwa na Mwalimu Julius